Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, nimehakikishiwa mimi mwenyewe kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejaa wema, mmejazwa elimu yote, tena mwaweza kuonyana. Lakini nawaandikia kwa ujasiri zaidi katika sehemu za waraka huu, kana kwamba kuwakumbusha kwa neema ile niliyopewa na Mungu, ili niwe muhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, niifanyie Injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo, kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo kwa utimilifu. Kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili, nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine, bali kama ilivyoandikwa, wale wasiohubiriwa habari zake wataona, na wale wasioyasikia watafahamu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana ameufunua wokovu wake.
Bwana ameufunua wokovu wake.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umetenda wokovu.
Bwana
Bwana ameufunua wokovu wake. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli.
Bwana
Bwana ameufunua wokovu wake. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote. Inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi.
Bwana
Bwana ameufunua wokovu wake. Bwana anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
utukufu
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi kanisa hutukumbusha mapendo makubwa ya Yesu aliyotuonesha maishani mwake na msalabani. Tumwombe.
Tufanye kazi zetu kwa mapendo makuu na kwa kumheshimu Mungu. E Bwana,
twakuomba utusikie.
tujute dhambi zetu kwa mapendo na tufanye malipizi ili kutuliza moyo wako mtakatifu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuwapende watu tunaoishi nao, majirani na wageni. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuwapende watu wasiotupenda sisi na maadui. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuwavute wakosefu kwa upendo wetu ili wapate kutubu na kupata neema yako. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Baba wa mapendo, utupelekee Roho Mtakatifu ajaze mioyo yetu mapendo ya Kristo, tuwapende watu wote kama ndugu. Kwa Kristo Bwana wetu.